Miongoni mwa mambo ambayo alosifika nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tabia, tabia ambayo alotufundisha sisi Waislamu kuamiliana baina sisi kwa sisi, kuamiliana baina sisi na wasiokuwa Waislamu, kuamiliana baina sisi na wasiokuwa sisi hayawani na wote katika viumbe ulimwenguni. Yote ni kutuonyesha Mtume Muhammad kwa namna alivyotuelezea kuamiliana na wote hawa, kwa kuwa yeye tabia yake imekuwa juu ya juu. Kwa hakika mwezi huu yahitajika kutangazwa, kuelezwa na kwa namna yoyote ambayo wataweza watu kufahamu kuwa mwezi huu ndiyo ambao alozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiacha swala achapwe. Basi katika miongoni mwa kuelezea akasema, minal wajibi, kutokamana na mambo ambayo kwamba ni wajibu ni kuwafundisha watoto ku mahaba ya Mtume na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila siku uweke hata ikiwa ni sifa moja, ama ajue mtoto sera fupi ya Mtume Muhammad kuwa alizaliwa Maka na aligura akaenda Madina, na baada ya Madina kuingia kwenye Madina na akafa Madina. Ijulikane tarikhi kama hii, kwa sababu mtoto ajue tarikhi fupi ya Mtume Muhammad, ajue jina lake, ajue mtume alipozaliwa, ajue mtume alitumizwa wapi, ajue Qur'ani ndio kitabu aliteremshwa mtume, ajue kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarikhi fupi ambayo itamwezesha yule mtoto kujengeka mahaba na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.